Ule mvutano wa mabosi wa Simba dhidi ya maamuzi kuhusu kiungo Msudan Sharaf Eldin Shaiboub kuongezewa mkataba ambao unamalizika kwa pande zote mbili ni kama umefikia mwafaka hivi, kwa sababu mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu na walikuwa hawajafikia mwafaka kama mkataba uongezwe ama aongezewe mkataba au la, lakini sasa ni kama majawabu yamepatikana, kwa maana kwamba kile kilichokuwa kinasubiriwa kwa pande zote mbili, mvutano uliokuwepo awali, kwa sababu kuna pande ulikuwa unataka asiongezewe na kuna upande ulitaka aongezewe. Kwa hiyo yote kwa yote nadhani imekaa sawa. Kwa hiyo yote kwa yote hali iko vizuri kwa sasa hivi. Karibu sana popote pale ulipo, ni kuchambulie kwa kina taarifa hii na uweze kufahamu umefikia wapi, ni kipi alichokiamua mpaka hivi sasa. Mwafaka ni kwamba kama Shaiboub katika mechi 10 zilizosalia akicheza vizuri kwa kiwango cha juu kama ilivyokuwa katika mchezo wake wa kwanza wa kimashindano na ngao ya hisani dhidi ya Azam Football Club, basi ataongezewa mkataba wa mwaka mwingine mmoja. Mmoja kati ya viongozi wa juu wa Simba amezungumza na kusema kuwa wamekubaliana kumpa Shaiboub mechi hizo 10 za ligi kuu alizobaki nazo, na kama atauwasha moto vizuri mkataba mpya ataukuta mezani mapema tu, lakini hali ikiwa kinyume na hapo, basi wale upande ambao walikuwa wanatetea asiongezewe mkataba ndo watakuwa wameshinda swala hili ambalo linaonekana kuwa na pande mbili, licha ya kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye kiwango kizuri, sio kibaya sana, kwa sababu ukitoa ama ukimtoa mchezaji Clatous Chama ambaye anaongoza kuwa na assist 8, anayefuatia ni Shaiboub mwenye assist 6. Kwa hiyo hayupo kwenye kiwango kibaya sana, licha ya kwamba uongozi umeweza kuweka hizo criteria ama huo mwongozo wao ambao wanatamani aweze kupita huko ili aweze kuongezewa mkataba mwaka mwingine mmoja kuitumikia klabu hiyo ya Simba Sports Club. Na unajua Shaiboub hajatumika ipasavyo katika timu kutokana na ushindani wa namba, lakini kutokana na maelewano mazuri na kocha Sven Vandenbroeck nayo pia ni changamoto, na sasa tumekubaliana pia kumwangalia kwenye michezo hiyo, kwa kwamba huyo kama uongozi sasa kwenye mechi hizo 10 ambazo zimebakia, hawa wamezungumza kiongozi huyu ambaye binafsi aliweka bayana wakati hili ni ikiwa kama mwafaka, kwa sababu mwanzoni kuleta taarifa kwamba kulikuwa kuna mvutano kwamba anaweza asiongezewe mkataba, lakini kwa sasa hivi mwafaka umeusikia, naamini na utaupokea na upo tayari pia nayo kumfuatilia kuweza kuona kiwango chake kinakwendaje. Jambo lingine ambalo lilikuwa anaambiwa tunamwacha Shaiboub ambaye hajatumika, tunakwenda kumpata kiungo wa aina yake wapi? Hili ni swali ambalo lilikuwa pia wanajiuliza, kwa sababu huyu Shaiboub ambao hajamtumia sana, na hata kama wakiachana naye manake watakuwa kumpata kiungo mwingine wa aina yake ili kuja kuziba ama ku replace hiyo nafasi ambayo ataiacha. Atapatikana wapi kwa muda huu? Hili ni swali pia ambalo kiongozi huyo aliona wajiulize. Ni kutoe tu wasiwasi kumpa mkataba mwingine. Naamini Shaiboub atacheza katika kiwango cha juu, hatachuja wala kuweza kupoteza makali yake, anasema kiongozi huyo, na kuongeza atampa mkataba wa mwaka kama ilivyo kwa beki Pascal Serge Wawa ambaye msimu pia uliopita alikabidhiwa mkataba wa mwaka mmoja na sasa hivi apewa tena mwaka mmoja mwingine wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi 10 ambazo Simba wamebaki nazo kwenye ligi kuu ni dhidi ya Ruvu Shooting, ambao kwa Ruvu Shooting ni kiporo, dhidi ya Mwadui, lakini pia dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao utakuwa ni mchezo huo wa tatu. Mchezo wa 4 dhidi ya Tanzania Prison, mchezo wa 5 ni dhidi ya Ndanda, mchezo wa 6 ni dhidi ya Namungo, mchezo wa 7 utakuwa ni dhidi ya Mbao, mchezo wa 8 dhidi ya Coastal Union, mchezo wa 10 ni dhidi ya Police Tanzania. Inakamilisha idadi ya michezo 10 ambayo wanakutana nayo, na unafahamu vizuri kwamba wizara kupitia kwa Daktari Harrison Mwakyembe imeelekeza kwamba michezo itachezwa katika kituo kimoja, yani Dar es Salaam, katika dimba la Taifa pale Azam Complex, lakini pia kunako shamba la Bibi pale dimba la Uhuru. Kwa hiyo tashuhudia kuweza kuona namna gani ambavyo wataweza kufurukuta Simba kupitia michezo hii, na narudia tena hapa, wana Ruvu Shooting, wana Mwadui, wana Mbeya City, wana Tanzania Prison, wana Ndanda, wana Namungo, wana Mbao, wana Alliance, wana Coastal Union, wana Police Tanzania. Yani kwenye wale Giants wala hawana timu yoyote ya kucheza nao. Ukizungumzia wale Azam, Young Africans malizana nao, Timu zilizobaki ndo hizi ambazo nimekutajia hapa. Kuna timu kama Polisi Tanzania ndo ambayo imeonyesha ushindani mkubwa hasa kwa ligi kuu kwa msimu huu, lakini timu kama Mbao na Alliance zote zilipoteza walipokuwa nyumbani dhidi ya Simba. Namungo imeonyesha ushindani wa kutosha sana kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini mbele ya Simba nadhani mchezo uliopita ule waliweza kushinda Simba ambao walicheza Dar es Salaam. Kwa hiyo ulikuwa unafuatia Simba walitakiwa kusafiri kuelekea Lindi, lakini kwa sababu ya corona na maelekezo ya wizara pia utachezwa pale pale Dar es Salaam. Inaweza tu kubadilisha uwanja kwa sababu awali walichezea katika dimba la Taifa, kwa unaweza kushangaa kapigwa Azam Complex au pigwa Uhuru. Kwa hiyo yote kwa yote wataona namna gani ya kuweza kuipangilia hiyo ratiba yao ili iweze kuwa katika mustakabali mwingine. Lakini ofisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa amesema malengo ya timu hiyo kwa sasa ni kumaliza ligi vizuri kwa maana ya kuchukua ubingwa huku pamoja na kombe la FA. Wanataka kuchukua double. Nimsikia Manara akwambia double double, wanataka kuweza kuyapata yote hayo. Na ukiangalia kwenye hiyo hatua, kwa maana kwamba kwenye kiasi kikubwa hawa ambao wameingia robo finali, hizi timu ambazo zimeingia robo finali unaweza ukaziona hapa ama ukazishuhudia zile timu ambazo zimeweza kutinga katika hatua ya robo finali, kwa sababu nimekutajia timu ambazo zina Simba wanakabiliwa nazo. Timu ambazo zimeingia robo finali ni pamoja na Alliance, Azam, Kagera Sukari, Namungo, Ndanda, Sahare All Stars kutoka FDL, Simba pamoja na Young Africans. Yani Simba wenyewe pia wamo huko, ni timu 8 katika hatua ya robo finali, ambayo hapa shughuli itakuwa pevu kweli kweli kuweza kumpata huyu atakayetinga nusu finali hadi hatua ya finali na yule bingwa atakayetoa ubingwa wa kombe hilo la Azam Sports Federation Cup la shirikisho, ambako Senzo pia amesema mara baada ya hapo ndio wataanza mipango ya mikakati ya usajili, maana kulingana na mapungufu ya kikosi chao kutokana na mapendekezo ya benchi la ufundi kupitia kocha Sven Vandenbroeck ambaye amechukua kijiti hicho kutoka kwa Mbelgiji mwenzake, namzungumzia Aussems Patrick Aussems ambaye aliweza kupishana naye kwa maana kwamba ndiye ambaye alimkasimisha majukumu yake mara baada ya mkataba kibaro chake kuweza kuota nyasi. Lakini mara baada ya hapo ni kwamba amekiongoza kikosi cha Simba kwa mafanikio makubwa na ndiye anaenda kukamilisha ile safari njema ambayo Simba walianza chini ya kocha Aussems Patrick ambaye alifanikiwa kutoa ubingwa ule wa kwanza ambao ulikuwa ni wa pili sasa, na sasa ambao ndo unawafanya Simba endelea kuwa mabingwa watetezi mpaka sasa hivi. Hatutakuwa na usajili mkubwa hivyo kwa namna hiyo sana, tutakuwa mkubwa kiasi kikubwa, lakini maana wachezaji wengi kama misimu kadhaa iliyopita, bali tutasajili wachache kutokana na mapungufu ambayo tumeyaona msimu huu, amesema kiongozi huyo, na kuongeza kuwa ili timu iweze kufanikiwa au yenye mafanikio lazima ikae na wachezaji wake kwa muhimu kwa muda mrefu. Kwa maana hiyo, hilo ndilo nataka kulifanya pia msimu huu kwa kuongeza mikataba mipya wachezaji wetu ambao wanamaliza na bado huduma yao inahitajika. Haya ameyazungumza Senzo Mbatha Mazingiza ambaye anatokea Afrika Kusini na amefanikiwa pia kuwa kwenye uongozi mkubwa pia wa hizi ligi, lakini pia kwenye mashirikisho, lakini pia alifanikiwa kuwa kwenye ile kubwa kabisa ya kombe la dunia pale Afrika Kusini mwaka 2010, lakini pia alihudhuria ile World Summit Football ambayo alikuwa ni miongoni mwa giants wa football ulimwenguni, naye pia alikuwemo na alikuwa ni miongoni mwa watoa mada pale ama aliyehutubia kwenye ile hafla iliyofanyika kwa kushirikiana na World Cup, lakini pia FIFA. Na ukiangalia kwa kiasi kikubwa, hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya pia kuwa na experience kubwa zaidi ya kuweza kuliongoza soka, na ukiangalia namna yake ya uongozi imekuwa na amsha amsha, vitu vya kisasa, maendeleo ya hapa na pale, na namna ya kuratibu baadhi ya shughuli pia umekuwa ni ama imekuwa katika hatua moja ya kiprofessional, naweza kusema kitaaluma zaidi, kwa sababu ya namna na experience alionayo. Afrika Kusini pale amecheza na ama ameiongoza Orlando Pirates kwa mafanikio makubwa pia, na imeweza kuwa moja kati ya mafanikio pia ambayo nadhani yataandikwa kwenye historia yake mara baada ya kuweza labda kufikia mwishoni kwenye kuhakikisha kwamba anaongoza soka. Lakini yote kwa yote, uratibu wa kile kinachoendelea sasa hivi nadhani umekisikia. Simba wenyewe wamedai kwamba swala la usajili sasa hivi awali tulizungumzia, wanataka paka wakishautwaa ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, ambao ili watoa ubingwa huo kwenye michezo 10, kwa mahesabu wanatakiwa kushinda michezo mitano. Kwa kwamba kama watashinda michezo mitano maana yake ni alama 15, ambao ukijumlisha kwenye alama 71 walizonazo wakiwa pale kileleni watafikisha alama 86, alama ambazo hazitofikiwa na klabu nyingine yoyote.
iwayo ile, ikiwa ni Yanga, ikiwa ni Azam, ikiwa ni Namungo, hata wakishinda michezo yao yote. Tupige mahesabu hapa. Kama Young Africans atashinda michezo yake yote, maana yake atakuwa na kwenye michezo 11 iliyobaki, maana yake ni alama 33. Ukijumlisha kwenye alama zile 51 alizonazo utafika alama 84. Umeona eh? Kwa hiyo hatoweza wala hana nafasi ya kuweza kutwaa ubingwa. Azam amebakisha michezo 10 kama ilivyo kwa Simba, kwa maana kwamba naye amecheza michezo 28, ana alama 54. Akishinda michezo yake yote Azam anafikisha alama yani yote maana yake kwenye anachukua ile 30 anajumlisha kwenye hii 54 inakuwa ni 84. Kwa hiyo unaona hawezi wala haiwezekani kuweza kumfikia Simba kama Simba atafanikiwa kushinda michezo yake mitano kati ya 10 ambayo amebakia nayo, licha ya kwamba malengo ya club ni kuweza kushinda michezo yote. Alimsikiliza Senzo, na kama atashinda michezo yote maana yake atafikisha alama 101. Lakini pia Namungo huyo huyo ambaye ana alama 50, hata akishinda michezo yake yote atafikisha alama zipatazo 80. Kwa hiyo hawezi kumfikia Simba kama Simba atafanikiwa kushinda michezo mitano kati ya 10 ambayo amesalia nayo. Na michezo yenyewe ndio niliyokutajia, ana Polisi Tanzania, ana Mbeya City, Tanzania Prison, ana Namungo, ana Alliance, ana Mbao. Umesikia michezo alionao na Ruvu Shooting ni miongoni mwa michezo ambayo amesalia nayo kwa sasa hivi, na Polisi Tanzania kama nilivyokutajia, na kwa kiasi kikubwa hiyo ndio michezo ambayo anatakiwa kupambana nayo ili kuona namna gani kuweza kuhakikisha kwamba anautoa ubingwa. Nadhani kuna timu yoyote kati ya hizi ambazo nimekutajia ambazo zinaweza kumzuia Simba mnyama tishaye kuliko wote mwituni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara? Kwenye michezo hiyo listi, Coastal Union, Polisi Tanzania, Alliance, Mbao, Namungo, Ndanda, Tanzania Prison, Mbeya City, Mwadui, Ruvu Shooting. Mwadui alimsimamisha Simba kwenye mchezo wa ugenini pale Shinyanga wakati Simba anatokea mkoani Arusha kucheza na Singida United. Mchezo uliofuata ulikuwa ni dhidi ya Mwadui. Kipindi hicho ilikuwa timu iko chini ya kocha Aussems Patrick, na baada ya hapo ilichabangwa goli 1-0 na kuweza kuwasimamisha Simba mara baada ya kushinda michezo mfululizo 6. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu pia kwao. Kwa hiyo yuko kwenye hiyo listi pia na atakuwa nyumbani Simba. Na unadhani ni timu gani ina nafasi ya kuweza kumsimamisha Simba kuweza kushinda michezo mitano ili kuweza kuhakikisha kwamba anajihakikishia mazingira ya kutoa ubingwa, kwa sababu kama atakuwa hivyo atakuwa na tofauti nyingi ama alama nyingi zaidi ya timu yoyote ile. Karibu tena popote pale ulipo, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujakwisha kufanya hivyo. Lakini kama tayari umekwisha kufanya hivyo, basi nikwambie shukrani sana, endelea kuwa nasi. Wewe ni sehemu ya familia kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi katika uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani. Langu jina mimi naitwa Kevin Nova, tunapatikana hivyo Instagram, tunapatikana hivyo pia Twitter. Unaweza ukanifollow pale pia nikakufollow back.